الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وقوله: وهم مع ذلك لا يكفرون أهل القبلة بمطلق المعاصي والكبائر كما يفعله الخوارج. قول يا شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله، na wao ahlu sunna pamoja na hayo hawa wakufurishi Waislamu kwa mutlaqi wa kufanya maasiya na madhambi makubwa kama wanavyofanya hivyo makhawarij. Ahlu sunna hawa wakufurishi Waislamu kwa kufanya maasiya hata kama ni makubwa kama wanavyofanya hivyo makhawarij ya kuwakufurisha Waislamu wanaofanya madhambi makubwa. Ai wa ahlu sunnati wal jamaa maa annahum yarawna anna al-a'mala dakhilatun fi musamma al-iman. Ahlu sunna wal jamaa pamoja na kwamba wanaona kuwa amal ni zenye kuingia katika jina la imani, wa annahu yazidu bitaa, na kwamba imani inazidi kwa kufanya taa, wa yanqusu bil ma'siyah, na inapungua imani kwa kufanya maasiya. Hum ma'a dhalika la yahkumuna bil kufr ala man yad'i al-islama wa yastaqbilu al-ka'bah bimutlaqi irtikabihi al-ma'asi allati hiya duna ash-shirki wal kufri. Pamoja na hayo, Ahlus Sunna hawahukumu ukafiri kwa mtu mwenye kudai Uislamu na akaelekea kibla. Hawahukumu kwa Muislamu huyo ukafiri bimutlaqi irtikabihi almaasi, kwa kufanya kwake maasia ambayo ni chini ya ushirikina na ukafiri. Maasia ambayo ni chini ya ushirikina na ukafiri, hata kama ni maasia makubwa, ni madhambi makubwa, Ahlu Sunna hawamkufurishi Muislamu huyo aliyefanya dhambi hizo, kama yafaluhu al-khawarij, kama wanavyofanya hivyo makhawarij, haithu qalu man fa'ala kabiratan fahuwa fi dunya kafir wa fil akhirati mukhalladun fi an-nar la yakhruju minha. Makhawarij wanasema hivyo, anayefanya dhambi kubwa, Muislamu anayefanya dhambi kubwa hapa duniani ni kafiri, na huko akhira atawekwa milele motoni, la yakhruju minha, hatatoka milele motoni. Hii ni itikadi potofu ya makhawarij wanaomkufurisha Muislamu anayefanya dhambi kubwa yoyote. Urongo ni dhambi kubwa, kusengenya ni dhambi kubwa. Anayesengenya tu ni kafiri hapa duniani, na asipotubia huko akhira ni milele motoni. Hiyo ndiyo itikadi ya Khawarij. Fa ahlu sunna yarawna bal al-ukhuwatu al-imaniyya thabitatun ma'a al-maasi. Ahlu sunna wanaona kwamba undugu wa Kiislamu bado unathubutu pamoja na maasiya. Bal al-ukhuwatu al-imaniyya thabitatun ma'a al-maasi, bali undugu wa Kiislamu unathubutu pamoja na maasi aliyofanya Muislamu huyo. Falasi akhul lana fil iman, Muislamu mwenye kuasi, mwenye kufanya maasi ni ndugu yetu katika Uislamu. Falasi akhul lana fil iman, Muislamu mwenye kufanya maasi ni ndugu yetu katika iman. Wastadalla Sheikh ala dhalika biqawlihi ta'ala fi ayati alqisas, ametolea dalili Sheikh kwa hilo kwa maneno ya Allah mtukufu katika ayati alqisas, faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf, atakayesamehewa min akhihi, kwa ndugu yake jambo lolote alilolifanya la jinai, ndugu yake huyo aliyekosewa akamsamehe, fattiba'un bil ma'ruf, basi ni kufuata mema. Almaana anna aljani Idha afa anhu almajniyu alayhi, yule mkosa akisamehewa na yule mkosewa, au waliyuhu, au wali wake, wali aliyekosewa akamsamehe yule aliyemkosea mwenzake, anil qisas, akamsamehe kisasi, waradhiya bi akhdhi almali fi dia, wali huyu akaridhia kuchukua mali katika dia ya huyo mtu wake aliyekosewa. Faala mustahiqi almal an yatlubahu bilma'ruf min ghairi unfin, ni kwa huyu mstahiki wa mali kuitaka mali hiyo kwa wema bila nguvu, bila kufanya tashdidi katika jambo hilo. Mtu aliyekosewa anaweza akamsamehe aliyemkosea, au wali wake akamsamehe, badala ya kisasi akachukua dia badali ya yule aliyemuua au badali ya aliyemkata mkono akachukua dia yake. Wa ala man alayhi almalu an yuaddiyahu ilayhi min ghairi mumatala, na ni juu ya yule mwenye mali kumpa huyo bila kumchelewesha, bila kuchelewa. Wa ala man alayhi almalu an yuaddiyahu ilayhi min ghairi mumatala, na mtu ambaye ana mali ampe huyo aliyekosewa au wali wake bila kuchelewa. Wa wajhu alistidlali min alaya annahu samma alqatila akhan lilmaqtul, annahu Sheikh alislam amemuita muuaji ni ndugu ya mwenye kuuawa. Annahu samma alqatila akhan lilmaqtul, amemuita huyu muuaji ni ndugu wa mwenye kuuawa. Maa anna alqatla kabiratun min kabairi adh-dhunub, pamoja na kwamba kuua ni moja katika madhambi makubwa. Wa maa hadha lam tazal ma'ahu al-ukhuwatu al-imaniyya, pamoja na hilo bado upo pamoja naye undugu wa Kiislamu. Huyo aliyeua kama ni Muislamu bado ni ndugu ya Uislamu, upo kwake, si kwamba ni kafiri, si Muislamu tena aliyeua. Hapana, hiyo si itikadi sahihi ya Ahli-Sunna. Kwa mtu akiua, Muislamu akiua, bado Uislamu anao, ni naqisul iman, imani yake imepungua kwa vile ameua kwa makusudi, lakini haambii kwamba ni kafiri moja kwa moja kwa sababu ya kuua. Wastadalla Sheikh aidan biqawlihi ta'ala wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, ikiwa makundi mawili ya Waislamu yamepigana suluhisheni baina yao. Wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, ikiwa makundi mawili ya Waislamu yamepigana suluhisheni baina yao. Al-ayataini. Wajhu al-istidlali min al-ayatayn al-karimatayn annahu sammahum mu'minin ma'a wujudi al-qitali wal-baghi bainahum. Njia ya kutolea dalili kwa aya hizo mbili tukufu ni kwamba Allah amewaita hao Waislamu waliopigana, amewaita ni Waislamu pamoja na kupatikana vita kupigana, walbaghi bainahum, na kudhulumiana, lakini bado amewaita Waislamu wa in taifatani minal mu'minin, hakuwaita minal kafirin, kuonesha kwamba bado Uislamu upo, Waislamu hao wakipigana. Wasammahum ikhwatan lilmu'minin biqawlihi fa aslihu baina akhawaykum, pia amewaita ni ndugu katika waumini, katika Waislamu, kwa sababu ya maneno yake, suluhisheni baina ya ndugu zenu hao wawili waliopigana. Aya iko wazi kwamba wanaofanya madhambi makubwa Waislamu si kwamba wanatoka katika Uislamu, bado wanabakia katika Uislamu wao pamoja na upungufu wa imani yao. Wa maana al-ayati ijmalan, maana ya aya kwa jumla, annahu idha taqatala fariqan min almuslimin, ni kwamba wakipigana Vikipigana vikundi viwili katika Waislamu, fa'ala almuslimina an yas'au fi sulhi bainahum, ni lazima Waislamu wafanye bidii, wahangaike kufanya sulhi baina yao hao wanaopigana, wayaduuhum ila hukmillah, wawalinganie kwenye hukmu ya Allah. Waislamu wakiona wenzao wanapigana, makundi mawili ya Waislamu, Waislamu wanatakiwa wafanye juhudi wasuluhishe baina ya Waislamu hao, wawalinganie kwenye hukumu ya Allah. Fa in hasala ba'da dhalika at-ta'addi, ikipatikana baada ya suluhu hiyo at-ta'addi, sasa kupetuka mpaka, kufanya uadui, hao wanafanya uadui wanaofanyia wale, pamoja na kwamba tayari wamesuluhishwa. Fa in hasala ba'da dhalika at-ta'addi min ihda at-ta'ifatayn 'ala al-ukhra, ikipatikana baada ya suluhu hiyo at-ta'addi, uadui wa moja ya vikundi viwili kwa kikundi kingine, walam taqbali sulha, kikundi hicho hakijakubali sulhi, kana ala almuslimin an yuqatilu hadhihi at-ta'ifata al-baghiya, itakuwa kwa Waislamu sasa inabidi wapige kikundi kile chenye kuwadhulumu wenzao, hatta tarjia ila amri llahi wa hukmihi, mpaka kirudi katika amri ya Allah na hukumu yake. Fa in raja'at tilka at-ta'ifa an baghiha wa ajabat ad-da'wati ila kitabi llahi wa hukmihi fa'ala al-muslimina an ya'dilu baina at-ta'ifatayn fi al-hukmi. Kile kikundi kimoja kikirejea na kikawacha dhulma yake kwa kikundi kingine, wa ajabati ad-da'wati ila kitabi ad-da'wata ila kitabi llahi wa hukmi, kikakubali na kujibu ile dawa ya kurudi katika kitabu cha Allah na hukumu yake. Fa'ala almuslimin an ya'dilu baina at-ta'ifatayn fi al-hukmi, ni juu ya Waislamu wafanye uadilifu baina ya vikundi hivyo viwili katika hukumu. Wayataharrau as-sawaba al-mutabiqa li hukmi Allah, wakusudie usawa ulio unaowafikiana na hukumu ya Allah. Wayataharrau as-sawaba al-mutabiqa li hukmi Allah, wakusudie ule usawa uliowafikiana na hukumu ya Allah. Wayakhudhu ala yadi taifati dhalima, waukamate mkono wa kile kikundi kilichodhulumu, hatta takhruja min adh-dhulmi, mpaka kitoke na kiwache dhulma. Watuaddi ma yajibu alaiha lilukhra, na kikundi hicho kitekeleze yale ambayo ni wajibu juu yake kwa kikundi kingine. Allah subhanahu wa ta'ala akituelekeza na kutufundisha namna ya kusuluhisha baina ya Waislamu wanaopigana, wasiwache wanapigana tu mwezi mzima, miezi miwili, Waislamu wanapigana tu kule Sudani, hakuna Waislamu wanaowaingilia, ni Waislamu wote wanaopigana kule, hakuna Waislamu wengine wanaojitokeza wakafanya sulhi, wanaachiwa tu, wanauana. Haya sio mafundisho ya Allah na maelekezo ya Allah ikitokea vikundi viwili vinapigana. Sijui kama kuna nchi imejitokeza sasa hivi, ipo eh? Saudia imejitokeza eh? Naam, mazungumzo. Thumma amara Allah subhanahu almuslimin an ya'dilu fi kulli umurihim ba'da amrihim bihadha al'adl al-khass bit-ta'ifatayn al-muqtatilatayn. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawaamrisha Waislamu wafanye uadilifu katika mambo yao yote baada ya jambo lao hili la kufanya uadilifu maalumu wa vikundi viwili vinavyopigana. Faqala ta'ala wa aqsitu, fanyeni uadilifu katika mambo yote, sio haya ya vikundi vinavyopigana, bali fanyeni uadilifu katika mambo yote. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah anawapenda wenye kufanya uadilifu. Ai i'dilu inna Allaha yuhibbul adilin, fanyeni uadilifu, Allah anawapenda wenye kufanya uadilifu. Kwa hiyo uadilifu ni katika kila jambo, Uadilifu ni katika kila jambo. Wa qawluhu ta'ala innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote ni ndugu. Jumlatun musta'nafatun muqarriratun lima qablaha min al-amri bil islah. Hii ni jumla mpya yenye kuthibitisha yaliyo nyuma yake, ambayo ni kuamrisha kufanya sulhi. Allah anaamrisha kufanya sulhi kwa sababu waumini na Waislamu wote ni ndugu. Ndiyo jumla musta'nafa muqarriratun lima qablaha min al-amri bil islah. Jumla hii inathibitisha yaliyo nyuma yake ambayo ni kuamrisha kufanya sulhi baina ya vikundi vinavyopigana na kuzozana. Walmaana annahum yarji'una ila amrin wahidin huwa al-imanu fahum ikhwatun fi ddin. Maana ni kwamba wao warejee kwenye amri moja ambayo ni iman, warejee kwenye amri moja ambayo ni imani, Uislamu, kwani wao ni ndugu katika dini. Fa aslihu baina akhawaikum, fanyeni sulhi baina ya ndugu zenu hao wanaozozana. Yani kullu muslimaini takhasama wa taqatala, kila Waislamu wawili wanaogombana wakapigana, ndio hao ambao mnatakiwa mfanye sulhi baina yao. Wa takhsisu lithnaini bidhikri liithbati wujubi lislahi fima fawqahuma bitariqi alawla, ili kuhusishwa lithnain wawili kwa kutajwa, hakutaja wengi, kataja wingi wawili, liithbati wujubi lislahi fima fawqahuma bitariqi alawla, kwa kuthibitisha ulazima wa kufanya sulhi katika idadi iliyo zaidi ya wawili kwa njia ya aula. Ikiwa wawili ni lazima kuwafanyia sulhi, wengi ni aula kwamba wafanye sulhi, wapatane, warudi katika amri ya Allah na hukumu zake. Wattaqullaha fi kulli umurikum la'allakum turhamun, mcheni Allah katika mambo yenu yote yote ili mpate kurehemiwa, bisababi taqwa, kwa sababu ya hii taqwa. Wa qawluhu wala yaslubuna alfasiqa almilliya alislama bilkulliya. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yaqul wala yaslubuna alfasiqa almilliya alislama bilkulliya wala yukhallidunahu fi an-nar kama taqulu almu'tazila. Ahlu sunna wal jamaa hawamnyakulii Uislamu alfasik, mtu asi mwenye kujinasibisha na Uislamu. Fasik asi ambaye anajinasibisha na Uislamu hawamchukulii na kumuondolea Uislamu wote kwa maasi hayo anayoyafanya. Wala yukhallidunahu fi nnar, wala hawamweki milele motoni, kama taqulu almu'tazila, kama wanavyosema hivyo Mu'tazila. Ay wa min usuli ahli sunnati wal jamaa, ni katika misingi ya ahli sunna wal jamaa, annahum la yaslubuna ay la yanfauna anil fasiqi. Ahlu sunna katika misingi yao ni kwamba hawamuondolei wala hawamkanushii mtu asi, wakamkanushia Uislamu kwamba si Muislamu tena, mtu anayekula miraa si Muislamu. Ahlu sunna hawasemi hivyo. Alfisqu huwa alkhuruju an ta'ati llah, fisqi ni mtu kutoka na katika taa ya Allah. Walmuradu bilfasiq huna alladhi yartakibu ba'd alkabair, muradi wa fasik hapa ni yule Muislamu anayefanya baadhi ya madhambi makubwa, kashurbil khamri, kama kunywa tembo, wazina na kuzini, wasariqa na kuiba, maa i'tiqadi hurmati dhalik, pamoja na kuitakidi uharamu wa hayo. Anakunywa tembo na anaitakidi kwamba ni madhambi makubwa kunywa tembo. Anazini na anajua na kuiamini kwamba zina ni haramu, ni katika madhambi makubwa, anajua hivyo na kuitakidi hivyo. Huyu Ahlus Sunna hawamtoi katika Uislamu pamoja na kufanya dhambi hizo kubwa. Almilli, wala yaslubuna alfasiqa almilliya, qala ay alladhi ala millati alislam, fasiq asi ambaye bado yuko katika Uislamu, walam yartakib min adh-dhunubi Ma yujibu kufrahu, wala hajafanya katika madhambi dhambi ambayo inawajibisha ukafiri wake. Hajafanya dhambi ya ukafiri, ni dhambi, ni maasi, anapata madhambi makubwa, lakini dhambi ambayo haimtoi katika Uislamu, hajafanya dhambi hiyo ya ukafiri. Fa ahlu sunna wal jamaa la yaslubunahu al-islam bilkulliya, ahlu sunna wal jamaa hawamnyakulii na kumuondolea Uislamu wote kwamba si Muislamu tena anayekunywa tembo. Muislamu akinywa tembo si Muislamu tena huyu. Ahlu sunna hawasemi hivyo. Fayahkumuna alayhi bilkufri, wakamuhukumu kwamba ni kafiri, kama taqulu alkhawarij fi dunya, kama wanavyosema makhawarij hapa duniani kwamba ni kafiri anayefanya dhambi kubwa, huko akhira ni milele motoni. Ahlu sunna hawako hivyo. Wala yukhallidunahu fi nnar, wala hawamweki milele motoni. Ay yahkumuna alayhi bilkhuludi fi nnar fil akhirah, hawamuhukumu kwamba atakaa milele motoni huko akhira. Wa adami khurujihi minha idha dakhalaha, na kutotoka katika moto, akiingia motoni hatoki tena. Ahlusunna hawana itikadi hiyo. Kama taqulu almu'tazila, kama wanavyosema hivyo Mu'tazila wal khawarij na makhawarij. Qala falmu'tazila yarawna anna alfasiqa la yusamma musliman wala kafira. Mu'tazila wanaona kwamba huyu asi, huyu anayefanya dhambi kubwa haitwi muislamu wala kafiri. Muislamu akifanya dhambi kubwa haitwi ni muislamu wala haitwi kafiri, bal huwa indahum bilmanzila baina almanzilataini, bali mtu huyo kwa hao Mu'tazila yuko katika daraja baina ya daraja mbili, si muislamu wala si kafiri, yuko hapo. Nani basi? Hawasemi, wanasema hivyo tu, baina manzila baina almanzilataini, sio muislamu wala si kafiri. Hadha hukmuhu indahum fi dunya, hii ndiyo hukumu yake huyu anayefanya dhambi kubwa kwa Mu'tazila hapa duniani. Duniani wanasema anayefanya dhambi kubwa yuko katika manzila baina almanzilatayn, si muislamu wala si kafiri. Wa amma hukmuhu indahum fil akhirah fahuwa mukhalladun fi nar, ama hukumu yake mtu huyo kwa hao Mu'tazila huko akhira, huyo ni mwenye kuwekwa milele motoni. Wal adillatu ala butlani hadha almadhhab kathira, dalili za kuonesha ubatili wa madhehebu hii dalili ni nyingi. Waqad marra ba'daha, zimepita baadhi yake. Wasayati dhikru baqiyatiha, na itakuja kutajwa zilizobakia katika dalili zinazobatilisha itikadi hii ya kimu'tazila na pia itikadi hii ya makhawarij. Thumma bayyana Sheikh rahimahullah الحكم الصحيح الذي ينطبق على الفاسق الملي. Kisha Sheikh al-Islam rahimahullah akaweka wazi hukumu sahihi ambayo inawafikiana na huyu mtu asi muislamu, muayyadan biadillatihi min alkitabi was sunna. Akaeleza hukumu hiyo hali ya kutiliwa nguvu hukumu hiyo kwa dalili zake kutokana na Qur'ani na Sunna. Faqal bal alfasiqu yadkhulu fi ismi al-iman al-mutlaq, bali huyu asi anaingia katika jina la iman mutlaq, anaingia fi ismi al-iman al-mutlaq, anaingia katika imani mutlaq, ay mutlaqil iman. Mutlaqil iman ni ile kwamba ana imani pungufu, anaingia fi ismi al-iman al-mutlaq ay mutlaqil imani alladhi yadkhulu fihi al-imanu al-kamil wal-imanu an-naqis. Huyu asi anaingia katika mutlaqi wa Uislamu ambapo yadkhulu fihi al-imanu al-kamil, ambapo inaingia ndani yake imani kamili, wal-imanu an-naqis, na imani pungufu. Kama fi qawlihi ta'ala fatahriru raqabatin mu'mina, ni kumwacha huru mtumwa Muislamu. Fatahriru raqabatin mu'mina, Ni kumwacha huru mtumwa Muislamu. Qala fa inna man a'taqa raqabatan mu'mina, kwani mtu mwenye kumwacha huru Muislamu, wa in kana almu'taqu fasiqa, hata kama mwenye kuachwa huru ni asi, fima yushtaratu fihi imanu raqabati almu'tiqa au almu'taqa, katika mambo ambayo hushartiwa Uislamu wa huyo mtumwa mwenye kuacha huru, kakafarati dhihari walqatli, kama kafara la kuua, kafara la dhihari, kafara la kuua. Ajzaahu dhalika alitqu, itamtosheleza kuacha huru huko, kumwacha huru mtumwa Muislamu hata kama ni asi mtumwa huyo, maadam ni Muislamu anafaa kuachwa huru, ikawa ndio kafara la dhihar. Dhihar ni mwanamume kumwambia mke wake, wewe ni kama mgongo wa mama yangu, au wewe ni kama kifua cha mama yangu. Mume anajiharamishia mke wake, mke wake wa halali anamharamisha, anamfanya kama mama yake. Hii ndiyo dhihari. Kwa hiyo kafara lake hawezi kumjamii tena akimwambia hivyo mpaka alipe kafara hili la kuacha huru mtumwa. Sasa huyo mtumwa ndio huyo mtumwa awe ni Muislamu, mtumwa mwanamke Muislamu hata kama ni asi. Ndio kakafarati dhihari walqatli, na kafara la kuua. Ajzaahu dhalika li'itqu biittifaqi alulama, akitoa akimwacha huru huyo mtumwa Muislamu itamtosheleza kuacha huru huko kwa itifaki ya maulama, lianna dhalika yadkhulu fi umumi alaya, sababu huyo mtumwa ambaye ni asi anaingia katika kuenea kwa aya kwamba ni Muislamu. Wa illam yakun almu'tiqu min ahli al-iman al-mu'taqu, wa illam yakun al-mu'taqu min ahli al-iman al-kamil, hata kama huyo mwenye kuachwa huru si katika watu wenye imani kamili. Wa illam yakun al-mu'taqu min ahli al-iman al-kamil, hata kama hakuwa huyo mwenye kuachwa huru ni katika watu wa imani kamili, ni mpungufu wa imani kwa sababu ya maasi, pia anatosha kuachwa huru. Hii ndiyo dalili kwamba asi yadkhulu fi ismi mutlaq al-iman, anaingia katika mutlaq wa Uislamu kwamba bado ni Muislamu, sio kafiri mtu asi. Hii ni dalili nyingine, fatahriru raqabatin mu'mina walladhina yudhahiruna min nisaikum thumma yauduna lima qalu fatahriru min nisaihim walladhina yudhahiruna min nisaihim thumma yauduna lima qalu fatahriru raqabatin mu'mina. Hii kwa hiyo mtumwa Muislamu hata kama ni mpungufu wa imani yake. Ndio maana kwamba asi hatoki katika Uislamu pamoja na maasia yake hayo. Wa qawluhu wa qad la yadkhulu ay al-fasiqu al-milli qad la yadkhulu fi ismi al-iman al-mutlaq, wa qad la yadkhulu ay al-fasiqu al-milli fi ismi al-iman al-mutlaq, huenda asiingie huyo asi ambaye ni Muislamu, huenda asiingie katika jina la al-imani al-mutlaq. Al-imanu al-mutlaq ni ile imani kamili. Al-imanu al-mutlaq ni ile imani kamili. Sasa huenda asiingie mtu asi katika jina la imani kamili, sababu ana maasi yanapunguza imani yake. Imani yake haiwezi kuwa kamili kwa sababu ana maasi. Sasa haingii katika jina la imani kamili, anaingia katika nini? Mutlaqil iman, imani pungufu. Waqad la yadkhulu ay al-fasiqu al-milli fi ismi al-iman al-mutlaq, ay idha urida bil-iman al-iman al-mutlaq al-kamil. Huenda asiingie huyo asi Muislamu katika jina la imani kamili, akikusudiwa kwa imani, ikikusudiwa kwa imani ile imani mutlaq kamili, kama fi qawlihi ta'ala innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan Wa ala rabbihim yatawakkalun. Huyu fasik muislamu haingii katika imani hii. Imani hii ambayo Allah anasema waumini wa kweli ni wale ambao idha dhukira Allahu, akitajwa Allah, wajilat qulubu, nyoyo zao zinaogopa, na wakisomewa aya zake zinawazidishia imani. Hawa ndio waumini kamili wa kweli. Sasa huyu asi haingii katika imani hii kamili. Idha urida bil imani al-imanu al-mutlaq al-kamil, kama fi qawlihi ta'ala innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum al-aya. لأن المراد بالإيمان المذكور في الآية الكريمة الإيمان الكامل. Imani iliyotajwa katika aya hii tukufu ni imani kamili. Fala yadkhulu fihi alfasiq, haingii katika imani kamili mtu asi, lianna imanahu naqis, sababu imani yake ina upungufu, hawezi kuingia katika imani hii kamili. Thumma qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, walnarji ila tafsiri al-ayati al-karima, turudie tena kufasiri aya tukufu. Innamal mu'minuna idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Innama adatu hasrin tuthbitu al-hukma lilmadhkuri wa tanfihi amma siwahu. Hasri maana yake inathibitisha hukumu kwa aliyetajwa na inamkanushia hukumu hiyo asiyekuwa yeye. Hakuna vingine. Waumini wa kweli ni hawa tu ambao akitajwa Allah wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinaogopa. Ndio adatu hasrin tuthbitu alhukma lilmadhkuri wa tanfihi amma siwahu, inathibitisha hukumu hii kwa aliyetajwa na inakanusha hukumu hii kwa asiyetajwa. Almu'minun ay al-iman al-kamil, waumini wale wenye imani kamili. Idha dhukira Allahu, akitajwa Allah, ay dhukirat adhamatuhu wa qudratuhu, ukitajwa utukufu wake, uwezo wake, wama khuwifa bihi man asahu, likitajwa jambo ambalo anatishwa nalo mwenye kumwasi, wajilat qulubuhum ay khafat, huogopa nyoyo zao. Wa idha tuliyat alaihim ayatu, wakisomewa waumini hao aya zake, ay quriyat ayatu almunazzala, zikisomwa aya zake zilizoteremshwa, au dhukirat ayatuhu alkauniya, au zinapotajwa alama za Allah hapa za duniani, mbingu, ardhi, zadatuhum imanan, huwazidishia imani, ay zada imanuhum bisababi dhalik, imani yao inazidi kwa sababu ya hilo. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na pia wanamtegemea Mola wao peke yake. Ayufawidhuna jamia umurihim ilayhi la ila ghairihi, wanayategemeza mambo yao yote kwa Allah, si kwa mwingine. Hii ndiyo maana ya aya hiyo. Thumma dhakara ash-shaykh dalilan min as-sunna ala anna al-fasiqa al-milliyya la yadkhulu fi ismi al-iman al-kamil. Kisha Sheikh rahimahullah akataja dalili katika hadithi ya kwamba asi Muislamu haingii katika jina la imani kamili, anakuwa na imani pungufu. Wa huwa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Hadithi iko wazi, hazini mzinifu wakati anazini na hali yeye ni mu'min, ay kamilul iman, mkamilifu wa imani. Hata kuwa mkamilifu wa imani sababu anafanya maasi ya makubwa. Falmanfiyu huna ani zani wasariqi washaribi huwa kamalul iman, linalokanushwa hapa kwa huyu mzinifu anapozini na mwizi anapoiba na mlevi anapokunywa tembo, inalokanushwa ni ukamilifu wa iman, la jamiul iman, si imani yote kwamba si muislamu tena. Inayokanishwa ni al-imanul kamil, si mkamilifu wa imani pale anapofanya maasi hayo makubwa. Dalili al-ijma, na hii pia ni kwa dalili ya itifaki ya maulama ala tawrithi zani wasariqi washaribi al-khamri, kumrithisha mzinifu, Mwizi, mnywaji tembo, akifa warith huyu mzinifu anazini. Hakuna hata mwanachuoni mmoja anasema kwamba mtoto akiwa mzinifu hamrithi baba yake akifariki. Hakuna hukumu hiyo katika Uislamu. Kafiri hawezi kumrithi Muislamu, wala Muislamu hawezi kumrithi kafir. La yarithu almuslimu alkafira wala alkafiru almuslim, hadithi sahihi. Lakini mzinifu Muislamu anamrithi baba yake. Kwa hii ni dalili nyingine kwamba mwenye kufanya madhambi makubwa bado ni Muislamu, bali ana upungufu wa imani, hana imani kamili. Faqad dalla alhadithu ala anna haulai hina fi'lihim alma'siyah qad intafa al-imanu al-kamilu anhum. Hadithi inafahamisha kwamba hawa mzinifu, mwizi, mlevi, hawa wakati wa vitendo vyao hivyo wakifanya maasi, imani kamili inaondoka kwao. Waqad dallat an-nusus al-kathira min al-kitabi was-sunnah ala annahum ghayru murtaddina bidhalik. Pia nususi nyingi za Qur'ani na hadithi zinafahamisha kwamba wao hawajatoka katika dini, ghayru murtaddina bidhalik. Faulima anna al-iman al-manfiya fi hadha al-hadith inma huwa kamalu al-iman al-wajib. Hapo imejulikana kwamba imani iliyokanushwa katika hadithi hii ni imani ile ukamilifu wa imani ya lazima ndio unaokanushwa kwa hawa. Wa qawluhu wala yantahibu nuhbatan dhata sharafin ila akhirih. An-nuhba bidhammi an-nun hiya ash-shay'u al-manhubu, ni kitu kilichopora, ni kitu kilichochukuliwa. Wanahabu akhdhu al-mali bilghalabati walqahr. Nahab ni kuchukua mali kwa nguvu, ni kuchukua mali kwa nguvu, kama wale vijana wenye vipanga wanachukua mali kwa nguvu kwa watu, si ndio? Ile ndiyo nuhba. Wanachukua simu kwa nguvu, wanachukua pesa kwa nguvu, kwa kunyang'anya. Hiyo ndio inaitwa an-nuhba. Dhata sharafin ay qadrin, kitu chenye thamani. Waqila dhatu istishrafin yastashrifu an-nasu ilaiha nadhirina ilaiha rafi'ina absarahum. Imesemwa hiyo dhata sharaf kwamba maana yake ni kitu ambacho watu wanakiangalia, macho yao wanakiangalia, hali ya kuinua macho yao kwa kitu hicho kilichochukuliwa kutokana na thamani yake kubwa. Watu wanakiangalia na kutoa macho yao kwa sababu ya kwamba ni kitu kina thamani. Simu ina thamani, mali imechukuliwa na thamani. Lakini umevuliwa viatu yebo yebo ya shilingi 100, hakuna atakayeangalia viatu vya yebo yebo kwamba no, amechukuliwa yebo yebo ya shilingi 100 yule. Hakuna mwenye kujali yebo yebo, si ndio? Kwa ni kitu chenye thamani hicho kinapochukuliwa ndio watu wanashangaa na kutoa macho yao, kwa sababu kitu kina thamani na mtu amechukuliwa kitu chake. Thumma inna Sheikh rahimahullah dhakara an-natijata lilbahthi as-sabiq, kisha Sheikh al-Islam rahimahullah akataja natija ya bahthi iliyotangulia. Wastakhlasa al-hukma biqawlihi fi haqqi al-fasiq al-milli, akafanya ufupi wa hukumu hiyo kwa maneno yake kwa haki ya huyu asi Muislamu. Qala wa naqulu huwa mu'minun naqisul iman, huyu asi ni mu'min mpungufu wa imani, au mu'minun biimanihi fasiqun bikabiratihi, ni mu'min kwa imani yake na ni asi kwa hiyo dhambi yake kubwa aliyoifanya. Wa hadha huwa alhukmu aladil, hii ndiyo hukmu adilifu kwa huyo muislamu asi. Jam'an baina an-nusus allati nafat al-imana anhu, kwa kukusanya baina hizi hadithi ambazo zimemuondoshea imani huyo asi, ka hadithi la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wan nusus allati athbatat al-imana lahu, kujumuisha baina ya hadithi hiyo na hizi hadithi nususi ambazo zimemthibitishia imani huyu asi. Wa ayati al-qisas, Wa ayati hukmi albughati sabiqataini, aya ya kisasi na aya ya hukmu hawa bughati wenye kudhulumu hawa wakora zilizopita. Wa binaan ala dhalik, kwa kuzingatia hayo yote, fala yu'ta lismu almutlaqu isma al-imani alkamil, asi hapewi jina la imani kamili, hapewi jina la kwamba ni mumin kamili. Wala yuslabu mutlaqul imani, wala hatolewi kwake, halichukuliwi jina ya mutlaqi lismi, jina la imani kwamba lote linatolewa, si muislamu tena. Ail iman annaqis, imani pungufu. Fayuhkamu alayhi bilkhuruji min aliman, kwa anahukumiwa kwa kutoka katika akahukumiwa kutoka katika iman kama wanavyosema almu'tazila wal khawarij. Kwa hiyo ni naqisul iman, ni naqisul iman. Mtu huyo muislamu anayefanya dhambi kubwa ni mpungufu wa iman. Wallahu alam. Qala fal imanu almutlaq huwa al-imanu alkamil wa mutlaqu al-iman huwa al-imanu an-naqis. Anafasiri ibara hizi za Sheikh al-Islam, al-imanu al-mutlaq ni al-imanu al-kamil wa mutlaqu al-iman huwa al-imanu an-naqis, ni imani pungufu. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.